Wananchi wa Kitongoni, leo nimetumia muda huu wa hotuba yangu sio kwa ajili ya Kitongoni peke yake, kwa ajili ya kueleza ninaofa nini mimi pamoja na wenzangu kwa ajili ya kuifungua Ujiji, kwa ajili ya kurejesha heshima ya Ujiji. Nimeeleza vision yangu ya Ujiji. Wengine wamekuja hapa, wamekuja kupiga kelele, wamekuja kudanganya. Waeleze vision yao ya Ujiji nini. Tukae tufanye mdahalo na mgombea yoyote, tukae. Wazee wa mji tuiteni wagombea, tukae, kila mtu aeleze vision yake ya Ujiji nini. Hakuna atakayeshinda vision hii ambayo tumewaeleza. Yupo atakayeshinda? Hakuna. Naomba mnitazame machoni na miwani natoa, na mtazame lipsi za midomo yangu. Mimi Zitto Zuberi Kabwe Mwami Ruyagwa nitarejesha heshima ya Ujiji. Nataka kuhakikisha mipango yote tuliyopanga kwa ajili ya kuirudisha asili ya Ujiji ya biashara ya miaka ni miaka, kuhakikisha mradi wetu wa Ujiji City unarejea na unakamilisha na unakamilishwa. Na waomba watu wa Ujiji, mnipe kura za ubunge na mnipe madiwani wote wa Ujiji, twende tukafanye kazi, tuibadilishe Ujiji. Watu wa CCM wamechukua halmashauri miaka 5 baada ya sisi kuondoka. Sisi tulivyoingia tulikuwa na mpango wa kujenga high school 4: Buronge, Machinjioni, Kigoma, Kasingirima. 4. High school 2 za sayansi, Kigoma na Machinjioni. High school 2 za arts, Buronge na Kasingirima. Tukakamilisha high school ya Buronge. Tukakamilisha hatua zote za high school ya Kasingirima. Nikaenda kwa balozi wa Japan kumuomba msaada kwa ajili ya kuibadilisha shule ya msingi Kigoma Aga Khan ili iwe sekondari ya sayansi na tujenge madarasa mapya ya shule ya msingi Kigoma. Tukajenga vyumba 9 vipya vya madarasa na tukaibadilisha sekondari ya Kigoma, shule ya msingi Kigoma ile Aga Khan kuwa sekondari. Tukakamilisha hatua zote za Kasingirima. Tulibakiza shule moja tu, hatujaanza hatua ambayo ni sekondari ya Machinjioni. Sasa nataka niwaulize watu wa CCM, wao wamekaa miaka 5 mingapi? Hii Ujiji yote hii, sekondari zote zilizoko Ujiji, katika miaka yao 5 wanionyeshe high school moja moja waliofanya. Kasingirima tumeacha, tumekamilisha kila kitu, imebakia kibali tu watoto waingie. Wameshindwa kusukuma kibali. Watueleze. Sisi tumewaonyesha. Tumeanza Buronge na kibali tumepata. Tumefanya Kigoma shule ya msingi, madarasa na shule imeanza. Tumekamilisha madarasa Kasingirima. Tumewaachia wao kibali tu, wameshindwa. Hawa watu wanaweza nini?